People ako na influence. Tangu nataka michango hapa kwa hii app. Sijawahi ona Sheryl Gabriel kwa guest ya mtu.
Juzi hapa one month ijaisha, Sheryl alikuja kusema TikTok, what is her net worth?
You say on social media and what you post one day might come and bite you. Sheryl Gabriel unfortunately lost her late dad, and she went on social media seeking financial support to give him a befitting send-off. Now, listen, and I want Kenyans to understand one thing. Even people with money saa zingine wanahitajigi msaada, okay? And I'm saying this as someone who has gone through the same thing. Yes, death comes unexpectedly. Death comes unexpectedly. So sometimes ndio unaweza ona usi, lakini DJ anakuwaga na magigs, kwa hiyo hata hii burial hii pesa anaitisha ni ya nini? Even rich people wanachangishaga matanga. It's just something that happens, and at times that hiyo kuchangisha is also just coming together as a community just to help the family and say, you know what, yes, you lost someone, we are condoling with you, here's a little something ya kusindikiza. But on the flip side, I want to talk to content creators and to tell them that the world does not forget. The world does not forget. Now, in the case of one Sheryl Gabriel, people went back to videos of her talking about how much money she earns and assumably calling other people broke girls. Okay? And we need to be very careful of what we put out on social media. Mimi naweza kuja hapa niseme mimi nakunywaga kila weekend natumia 100,000, nyinyi mwenye wezi tumia 100,000 we ni maskini. There is someone who will save that video. The day that I will need assistance is the day that person will now come and put it online. And I've seen even in a comment section, many people are saying, "No, no, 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 excuse me, I thought you called us brokies. Sasa sisi brokies ndo tena unakuja kuuliza msaada." So those two things you have to be very, very wary about. What you say on
Sababu ya Sheryl Gabriella alipass on. Pole sana kwa familia and may his soul rest in peace. And now lazima Wakenya wasimame na mrembo, unajua kawaida venye tunafanyanga, but then Wakenya naona wamejam sana na Sheryl. But haifai for me, naona haifai. Let's stand with our sister. But what I know is Sheryl kuna tu place mahali moja tu alikosea. You don't come on social media to post about how much you earn, telling people that the brands are paying you so well and even mentioning the figure. You quote the figures. You get the point. You know the video you're posting ina land kwa wale watu wanakusupport, and some of them are unemployed, some of them are looking for money, some of them are stressed, depressed, nini. But then you're just proving a point to them that you have money. Unaona hiyo upuzi yao wa GK, you have money. You see, after tena umepata problem, you'll still come back to the same people you're calling broke for them to stand with you. That's where sometimes you TikTokers ama celebrities mna go wrong. Mnaprovia watu mko na pesa, but still the same people unaita broke, broke girlfriends actually are the same people unataka tena wakusaidie wasimame na wewe. That is so wrong. Watu msikuwe hivyo, msikuwe hivyo. Kitu ikikupata, just humble yourself. Like yani si lazima hata uanze kuprovia watu venye uko na pesa, venye brands zinakulipa, venye sijui nini, because shida ikikupata still Wakenya watakuambia enda kwa hizo brands zikusaidie. Sio kama unapata hiyo point. Sina ubaya, mimi najaribu tu kuambia nyinyi celebrities na nyinyi TikTokers, you need to be humble. Be humble. These are the same same people wamewafollow. These are the same same people wamewafikisha mahali mumefika. But anyway, as Kenyans, we should not take that so personal hadi mnaanza kumtypia comment section yake vitu hazifai. Unapata hiyo point? So let's stand with our sister. Kifo ni kitu iko, kifo ni kitu inapatanga mtu leo, kesho inapata mtu mwingine, hivyo, you know? So let's stand with our sister. Sio kama unapata hiyo point.
Hi guys, leo nimekuja na story ya huyu demu wetu. Mnamuitangaje? Huyu demu mnasemanga nanga maneno wa mature lady, anaitwa Sheryl Gabriella.
Okay, pole sana uli lose your dad. Losing a parent or someone who is close to you si kitu rahisi, guys. Mnaelewa? So it's the high time to support huyu msichana. In the other hand, mimi sijakataa supportiwe. But in the other hand, ni ukweli tu nimeona comment section, nimeona ma likes nini. By the way, ni ukweli Sheryl Gabriel huwa support watu. Hata mchango ya mtu nani akuje, utapata Sheryl Gabriel hapo. Ukweli tu isemwe. Hatukatai kumsupportia baba yake, but wacha tumwambie ukweli. Mimi naonanga watu ama TikTokers wakienda kusupport mtu, tuseme amefiwa, kuna party, kuna nini, Sheryl Gabriel alijitoa. Na tunasemanga kama wewe ni TikToker, okay, si lazima uattend, but at least unaweza changa, si ndio? For Sheryl Gabriel, hakuna siku umeimpata amepandishwa watu wakichanga, si ni ukweli? Si ukweli tu usemwe. But hatusemi hivyo tupinge ama tuweke block eti atisaidiwe. Wacha tumsaidie, tusupport baba yake azikwe vizuri, a learn from there. Tusieke grudges eti hatutamsupport juu yeye asupportingi watu. Hapana, wacha tumuonyeshe kuna time pia yeye ataneed watu. Naona kama sahi si ananeed watu, but wakati watu wanamuneed yeye hapatikanangi. Hatuna shinda na hiyo. Please guys, wakati wa mchango ya Sheryl, eh? Hata kama ni hiyo 15 bob yako, 30 bob yako, 100 yako, thao yako, enda mtumie. Tumfunze, tumuonyeshe mtu ni watu. Mtu ni watu. Unaelewa? Ukuje unisupport ndio mimi kesho nikusupport. Okay, mnapinga Malisafi hivi akisema Sheryl, oh, okay, though Malisafi anaitoa in a way that inakaa vibaya. It's not for Malisafi, si statement yake ni kama kuchamba. Yangu ni statement. Sheryl Gabriella, tutakusupport hata kama usupportingi watu. Unaona? Juu by the way, unless mniambia na supportingi chini ya maji, but in the limelight of TikTok sijaiona Sheryl Gabriella amepandishwa huko watu wakichanga anything. Mimi sijaiona. And don't mind about my antennae. Umesikia? So, we will be there for you. Rest in peace, Daddy Sheryl. I know hii moment saa hii iko critical kwako, but all will be well, tutachanga. Na wewe tukichanga after there, wengine wakihitaji mchango yako kuna changa. Sawa? Najua watu wanajaribu kupiga simu, sijui sijasikia hizo recording ama mwenye alikuwa anapigia Malisafi alikuwa anataka kumaanisha nini kwa call, tujue kama unajua wakati unakuanga na kitu watu kwanza especially wenye uko karibu kuchangiwa ndio simu zinatokanga sijui ushago sijui wapi, zikikuja ndio zipinge hiyo kitu ndio usichangiwe. Wewe sijasikia na ngoja tu nisikie ndio. But for now, Sheryl Gabriel, tutakuchangia, but ukuwe pia una attend nini za watu. Sawa mami? Si unaona saa hii unatuhitaji? Eh? Watu unaona comment section, oh, si anasemanga na winningi ana earningi 600,000 per day, per month, sijui nini, mbona? Okay. Ikikuja kwa mchango ama ikikuja kwa mtu amekufa, hata kama una million, kuna ile support watu ndio waonyeshe they are there with you, watu katai. Sawa? Watu comment section na nyinyi mbehave. Okay? Pole sana. May Sheryl's dad rest in peace.
Juzi hapa one month ijaisha, Sheryl alikuja kusema TikTok, what is her net worth? So sahi ameishiwa ama ameishiwa? Learn how you talk to people, bwana. Watu wako na pesa wako TikTok. Wewe uliona Sheryl Gabriella Kilgoris? Ulimuona Kilgoris? Wacheni ujinga hapa TikTok na standard za ufala za kuogopa watu. Unaogopa kina nani hapa? Mnaogopa kina nani? Juzi hapa Sheryl alituambia, we, hey, my net worth. Sijui I earn 500,000 per day. Sijui I earn get 1 million from which brand? I earn sijui kia what what. All of a sudden mtu watatu kwa mchango. Ambieni watu kweli hapa TikTok bwana, wache wachukie. Wache wakublock, lakini akublock na ukweli. One day atakublock when they will know very well that Kolo said the truth. Kwani ni kesho, bro? Hapa kuna mtu amebeba mwingine tank ya oxygen. Upe kupiu mnalamba mkundu za watu hapa aje? Ha? Mnalamba mkundu za watu hapa aje? Juzi Sheryl ametuongelesha matope hapa hata mwezi jaisha. Akikuja kusema venye she has sijui 500 million from which brand. All of a sudden now mnataka TikTokers waanze kusanya. Poor people that cannot even be fed with 100 bob ya unga. A person who cannot afford 50 bob ya unga, you want the person now aanze kuchanga aje? Ongelesheni watu vizuri bwana, hakuna mtu ataishi hapa milele bwana. Shida iko kwa kila boma. Ala? Ongelesheni watu vizuri hapa TikTok. Ni nini haishangi? Where is Jomo Kenyatta?
Where is akina Moi? Akina Biwott, hitman of all times. Where is Nicholas Biwott? JM Kariuki wa Nikuni. Tom Mboya wako wapi? Ha? Bob Collymore wako wapi? Tob Cohen wako wapi? Raila Odinga wako wapi? Ongelesheni watu vizuri hapa bwana, choke. Si ati mkiwa na pesa ati you are brokies. Sasa pesa ikiisha mnakuja we expect brokies wachange. Yupo ni tunawaogopa. Choke bwana. Ongelesheni watu hapa vizuri bana. Ongelesheni watu vizuri kwa hii app bwana. Hakuna mtu akona pesa hapa. Nyinyi wote mnategemea wababa na kunyongesha watu left, right and center. Lazima uchi zenyu muonekane ndio mu. Sasa ongelesheni watu vizuri hapo kwa hii TikTok. Mimi sipendangi watu wako na standard za kifala. Standard gani nyinyi mko nazo hapa? Ongelesheni watu vizuri kwa hii platform bana. If you know very well you will one day need people, talk to people the way you will need them. Acheni ujinga hapa. Matanga akipatikana enda kwa mchango za watu. Nobody is special, nobody is above death. Hakuna mtu amjue kifo. Matanga ikipatika enda kwa mtanga za watu. Choke.
People ako na influence. Tangu nataka mchango hapa kwa hii app. Sijawahi ona Sherryl Gabriel kwa guest ya mtu. Sijawahi ona. Guys, wacha nikwambie, no matter what you have billion of money, ikifika time ya shida lazima usaidiwe. So try to help people pia. Giving a lion kwa hii app is not giving. We are giving people wanakugive. We are giving rich people. Mnashareana. Si tumehostia wagonjwa, tumehostia watu wamekufa, tumehostia watu wanahitaji help mchango. Sijawahi ona Sherryl Gabriel. Wacheni kuniandikia hapa, aendeni mchango, enda mchango. We, unikome. Saa hii kila mtu anacheza kwa mlango yake. Kwani ni wangu? Mnijudge tu. Mnijudge tu, lakini sasa hivi tutawaambia TikTokers ukweli. Hata kama itauma. Kila mtu anapata shida. Tamu wenzetu tunachanga TikTok as a team TikTok, please guys. Kama uko na influence, please chip in. If you have an influence kwa TikTok and we are helping people, please chip in. Waje double standard bwana. Hakuna mtu special Samia shida. Wenzako akipata shida, no matter what you think you are special, kuja hapo help it out. Mchango ngapi tumesaidia watu kwa hii app? How many people tumechanga kwa hii app? Usaiona Sherryl Gabriel? Umepata shida, may your dad rest in peace. Lakini Sherryl Gabriel, try to help people pia. Wasaidia watu pia. Tukihost mchango, you have an influence. Kuja ukae kwa geza na 10 minutes.